Bwana Yesu asifiwe. Nina habari fupi ya kusikitisha, ya kutisha. Amen. Hali ni mbaya mbaya sana. Amen. Nakumbuka nilikueleza habari ya nyota, nyota zinazowaka, nyota inayotoka mashariki kwenda kaskazini. Amen. Nyota nyekundu. Lakini pia uliona nyota zingine zinang'aa, zinawaka kwa nguvu, si ndio? Kuna nyota zilikuwa magharibi, Kuna nyota ilikuwa karibu na mwezi. Sasa hapa nataka nikueleze nyota iliyo karibu na mwezi. Amen. Nyota ambayo ilikuwa karibu na mwezi inang'aa, hata siku tunapokea ushindi, nyota ilikuwa ndio inawaka sana kuliko zote ambayo ipo karibu na mwezi. Lakini hiyo nyota hiyo ilikuwa muda mrefu iko karibu na mwezi, inang'aa, inawaka. Kama ulifuatilia katika kipindi kile nilichoelezea habari za nyota, kama ulifuatilia ulikuwa unaona, basi ilikuwepo mpaka wakati tunapokea ushindi. Lakini baada ya kupokea ushindi, baada ya siku 4, nyota hiyo imepotea, haipo. Tajiuliza ina maana gani? Inamaanisha nini? Mbona imekuwa kuna tukio gani la ajabu linatokea? Nyota kuzima, nyota kutokuonekana. Basi jua ni majanga, ni hatari, ni balaa ya kutokea. Inaweza kuhusu habari ya mafuriko. Niliwaeleza na ninawaeleza tena na nawaambia tena. Kaa na pesa yako mfukoni. Kama ungekuwa mnasikiliza, yani ingekuwa mnasikiza kile ambacho ninasema, maana yake lazima kuna watu wangekuja kupata maelekezo, niwaelekeze cha kufanya, sawa, ili kukwepa hiyo hasira au itakapotokea nini cha kufanya. Amen. Yani maana yake sasa hivi itakiwa muwe mmeshaanza kuhamisha vitu, kama serikali iwe imeshaanza kuhamisha vitu vya msingi na vya muhimu. Amen. Lakini kwa sababu tunapuuziwa, tunaonekana tunachekesha, sasa acha uone kitakachotokea. Heri hasara inayotokea ni kubwa kuliko kutokuamini. Kuamini ni bora. Hasara utakayopata kwenye kuamini ni ndogo kuliko hasara utakayopata kutokuamini. Amen. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema.